Yako, lakini umwambia 650 siwezi, 650 siwezi kuteremshia kwa sababu mimi nanunua 630 na faida ni 20, ilhali ununua 500 wewe. Unaona? Yaani ulitumia urongo pale, lakini mali yako ya halali. Eleweka nafikiria.
Okay.
Tayeb.
Je, hiyo itakuwa ni haramu ama ni vipi kwenye biashara? Shukran.
Afwan.
Tukapata faida mara 300. Sio kama kuna shida.
La Abu Shuraim. Fikiri umesikia?
Naam.
Kwani kwanza huyu ambaye ananunua lazima ajue kama ulinunua na pesa ngapi?
Ndo nasema si lazima tumia njia zote za kupandisha bei, lakini usizungumze urongo.
Aha. Okay.
Kitu ambacho kifai ni ule urongo naomba kwamba ufai.
Kuna
Lakini wewe biashara ni kitu chako mwenyewe, uza unavyotaka.
Mtu amefanya ovu, wewe usiingie katika madhambi, mwate yeye tu alifanya madhambi.
Ile urongo ufai, naomba ndio yetu anu aramba, uza bei unayotaka. Lakini usitie urongo. Bana mimi kitu changu nauza bei hii. So mimi hapa napata faida shilingi 2 tu. Umepata faida 200. Na hujaulizwa ile.
Haujaulizwa kuhusu masuala
Wewe mwambie tu mtu
Hata akauliza ambaye bwana, bei yangu ni hiyo, nishukisha mpaka hapa.
Utanunua ununue, kama ununui jambo mjumba.
aweza, hawezi.
Kaondoka mwisho mwisho kwa muktasari tu, naona muda haupo nasi.
Niko studio.
Ni tu napenda niwaambie wasikilizaji ni kuwa kama tulivyoanza kusema ya kwamba ulimi ndio kila kitu. Ukiwa wataka kutengeza basi ni huo ulimi, na ikiwa watakuharibu ni ulimi. Kwa hivyo ni sisi tujitahidi ulimi wetu tuutumie katika kutengeza, na la sivyo basi tujue ya kuwa tunajisababishia maangamivu duniani na akhera. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na Muadh bin Jabal. Muadh bin Jabal akamwambia, ya Rasulullah, akhbirni biamalin yudkhiluni aljanna, hebu niambie mimi ni amali gani ambayo nikiifanya nitaingizwa peponi, wayubaiduni, na itaniepusha mimi anin nar, na moto.
Ndio.
Mtume akamtajia amali nyingi, amali nyingi sana, kusimamisha swala, kufunga, saumu.
Ndio.
Kisha mwisho akamwambia, ala ukhbiruka bimilaki dhalika kuli, siku bi habari wewe kuhusu jambo ambalo limemiliki mazuri yote. Muadh bin Jabal akamwambia, kwa nini niambie? Mtume akaushika ulimi wake, kisha akamwambia Muadh, kufa alaika hadha, uziwie huu ulimi wako. Huu ulimi wako ndo umetanganya mazuri yote hatuliyataja. Ikiwa ni swala watumie ulimi, ikiwa ni haji watumie ulimi, kila kitu kime hata kuingia katika Uislamu masahaba waliingia kupitia nini? Ulimi. Na ndivyo alivyosema Sayyidina Abubakar alipoambiwa habari ya jiwe, kuweka jiwe chini, akasema huu ulimi ndio ulionipitisha mimi katika mambo yote, ndio ulionitoa mimi katika upotevu kaniingiza katika Uislamu. Kwa hivyo akamshika ulimi wake akamwambia, kufa alaika hadha.
Bila shaka.
Muadh akamwambia, ya Nabii Allah, hivi sisi tutachukuliwa kwa yale tunayozungumza? Haya tunazungumza pia yatahesabiwa? Mtume akamwambia, kwani je, ni mambo gani ambayo kwamba yatawaingiza katika moto Jahannam, yatawadidimiza kichwa kichwa mpaka ndani ya shimo la Jahannam, isipokuwa ni yale yale ambayo kwamba yatakuwa kuchumwa na nini? Na ndimi zao. Yani akimaanisha kuwa hakuna yale ambayo yatafanya watu waingize motoni isipokuwa ni ndimi zao. Kwa hivyo tutahadhari sana kuhusu ndimi zetu, wasikilizaji. Naam.